Kwa majina naitwa Kennedy Mahonge, mbunge kutoka Bumula, Bungoma County. Mazungumzo ambayo yanaendelea. Nataraji wale watu wenye tumekuwa nayo kwa vikao kila mara hapa, nimewaelezea hii maneno. Na nyinyi nikiongea hapa huwa mna heckle mimi nikisema, na serikali inasema nyinyi hamsikii. Mazungumzo imeanza na mnazungumza, hii mazungumzo itaenda kuwa hivi baina ya serikali na opposition. Raila Odinga akija kuzungumza akuje as opposition leader, William Ruto kama president wa Kenya. Handshake ikue handshake before the dog, not the handshake after the dog. Unanielewa? Si hatumalize kuongea alafu naenda kusalimiana huko nje. Na nikimalizia mtaniruhusu dakika moja ni address rais wangu William Ruto ambaye tumekuwa tukimtetea hapa hii maneno mara mingi. Nyinyi watu mmekuwa mkiandamana. Mara mingi nimekuwa nikiwaambia unatoka kwa nyumba unaenda kuandamana, lakini haujui chenye unaenda kuandamana. Wewe ulikuwa unaenda kwa sababu unga ushuke. Raila alikuwa anataka nusu mkate. Na sasa imefika. Wakati ule nilikuwa nawaambia hapa kwamba huyu mtu anataka nusu mkate, mlikuwa mnasema kwamba unga ushuke. Juzi niliwaambia kwamba kwetu Bungoma sasa unga wananunua na 100, mkapiga makelele. Nilipatia watu utafiti, mwende muulize unga ni 100 ama si 100? Ni 100 ama si 100? Wakati rais aliwaambia kwamba ni 100, watu kama wale, kuna mtu aendangi nyumbani, kuna baadhi ya watu waendangi nyumbani, apigangi simu, ajuje inaendelea. Mtu kama huyo achana na yeye. Rais aliwaambia kitu kimoja, unga utashuka kwa sababu ya kuvaa sufuria kwa kichwa. Na ni wakati sasa imefika. Saa hii tumevuna mahindi, unga imeshuka. Na nilikuwa nawaelezea mambo ya economics juzi. Demand curve ya supply ikuwa inaregulatiwa na nini? Sasa nyinyi wakiwaambia mnatoka mnaenda kuandamana, unapigwa risasi kule kwa sababu unasema unataka unga ushuke, alafu huyu ameficha kadi zake. Wakati sasa hivi wanataka kuongea, sasa hii for your information wamepatia demand ngapi? Tatu. Anataka ministry tatu kama hamjui. Hiyo ndio baba anataka sasa, anasema apewe ministry tatu. Hiyo ndio anataka. Wakati ulikuwa unakimbia kwa hiyo unasema unga ushuke, unga ushuke, utaona hiyo kiongelewa. Sijakwambia evidence next week. Next week. Mimi niko kwa floor naongea na nakwambia na nimeongea mara mingi, wewe ni mgeni haujui. Wakati nilikuwa naelezea hapa hii maneno, mlikuwa mnasema mimi nasaidia sana serikali. Lakini nilikuwa nakusaidia wewe. Usiende ukiandamana kama hujui kitu yenye unaandamania. Mimi nimeandamana mara mingi. Mimi nimepigia Raila Odinga mara mingi kuliko wewe. Mara tatu. Hii ndio siku mpigia na huyu akapita. Mtu mnaenda mnampigia kura mwenyewe, badala achunge kura zake anaacha zikienda, alafu anaweka nyinyi muende muandamane. Sasa yeye anaenda hivi. Wakati ule kijana yetu Wetangula tukamsaidia tukampatia kura 80%. After kufanya hivyo enda handshake ilikuwaje? Ndio nataka kuambia William Ruto hivi. Raila Odinga akikuja kama mnaenda kuongea, wacha akuje aende akae kama opposition leader. Asikuja ati aingie kwa serikali. Akiweka kichwa kidogo tu hivi tunamuelewa. Wewe mwenyewe ulimuona wakati ulikuwa deputy president, uliona vile alikunyanyasa. Gachagua anajua. Gachagua usiruhusu huyu mtu akikuja, akiingia, Ichung'wah mchunge huyu mtu, mchunge. Asanteni sana.